Tukikuuliza hali yenu ikoje? Ananiumiza sana. Huyo ni chaguo lako. Moyo wangu anaweka kwenye miba. Huyo ni chaguo lako. Sasa ili unusurike nao, nimekwambia jambo la kwanza umsikize nani?
Mungu.
Anachokufunulia. Na ili muelewe Mungu, usipende ndio umsikilize. Msikilize kabla ya kupenda. Basi wale ambao wanakuaga na kiu, wakishaenda kisimani wakiyaona maji wanataka waweke ndoo wachote. Mfano nitasaidia ndugu zangu, dada zangu ambao kidogo umri umeenda. UKIKIKUTA kisima usikimbilie kuchota maji, sababu huenda yakawa hayakizi kiu yako. Niliwahi kumfundisha mtu, iko ninawapa na nyinyi. Wewe nikupe kweli. Usitaje miaka yako. Na binti mwingine, achana na wewe binti, nimesema binti mwingine. Thamani ya mwanamke sio appearance. But usisahau kuambia kwa namna inayofaa. But hii ndio ina make sense kwenye mifumo yetu. Na ndio inasema ishini na wake zenu, sio kwa maombi. So make sure ile akili yako hazina inaonekana mjini. Ukitokea wewe bila akili ya Mungu inayotakiwa kuonekana, wewe utaendelea kuwa failure tu. Miongoni mwa failures na wewe utakuwa hapo. So ili utokee mjini, tokea kwa akili, sio kwa mwili. Na ndio maana wengi mabinti siku hizi wanajua kutokea, ila akili ya kutoka nayo hawana. Umeelewa hiyo kodi? Yaani wengi mjini wanajua kutokea, ila akili ya kutoka nayo wakati wanatokea hawana. Ndio maana kuna muda wanawaambia kipimo chepesi cha aina ya roho ambayo iko ndani ya mtu, mruhusu aseme. Mruhusu aseme. Wewe umesikia madhabahuni? Una uhakika neno la Mungu ni nguvu kuliko neno jingine. Mruhusu aseme, hilo neno litachambua. Anachoongea ni nini? Kina udhaifu kiasi gani? Basi sasa wewe sahau namna ya Mungu alafu msikilize kwa namna yako. Roho itapata nafasi. Sio thamani ya mwanamke sio miaka. Huku. Shanga. Ukibahatika kuoa piskali ambayo haina akili. Lakini sio kwa nini piskali imetumia. Anyway. Kwani uzalendo nimezeeka, sinasikia sana hayo maneno? Nasikia na mimi niko mjini humu. Ukibahatika kuwa mwanamke unayetaka wewe kwa muonekano wako ukamuita ni mrembo au ni mzuri, alafu ukawa umefeli kwenye akili yake, mwanangu nakupa kodi. Akili inaweza kubadilisha sura, ila sura ibadilishe akili. Hujanielewa mpaka chuni? Akili inaweza kukupeleka Uturuki.
Ya, ni kweli baba.
Sura? Wewe nako ndio umekamilika katika roho. Hapo unaogopa kumdanganya. Mwambie umekamilishwa na Mungu.
Umekamilishwa na Mungu.
So mwanamke thamani yake ni akili, sio kitu kingine. Akili ambayo katika roho hiyo Biblia inaita akili njema Mungu atakupa katika mambo yote. Paulo anamwambia Timotheo hilo. So usibato na mtu kwa appearance, bato na mtu kwa akili. Ndio maana watu tunampima mwanaume kwa akili ya mke wake. Hizi hivyo. Wewe hujui mwanamke mwenye akili mume wake huwa anasifiwa. Ina maana hakuna kitu cha hatari kama kupata mwanamke ambaye akili yake haiko sawa. Sio kwamba amechanganyikiwa, no.